Miongoni mwa stori ambayo imemake headline lakini pia imewavutia watu wengi mitandaoni ni interview ya mwigizaji wa filamu Diana Kimari ambayo amefanya na Frederick Bundala kwenye channel pale ya SNS. Utaiona imewavutia watu wengi na amefunguka mambo mengi mengi mengi. Na kwa nini imewavutia watu wengi? Imewavutia kwa sababu ameongea ukweli, alafu pia yani anaonekana kujielewa sana kama alivyokuwa Lulu Elizabeth Michael akiongea. Kama umesikiliza interview zake mbalimbali unaona kabisa huyu dada ana kitu. Basi ndo ilivyo kwa Diana Kimari. So amefunguka mambo mengi, na kama tunavyofahamu alikuwa akiishi nchini Marekani na amefunguka kwamba kipi ambacho kilichompeleka huko. Ukisikiliza interview pale utasikia kwamba yeye alienda kule kwa ajili ya kwenda tu kutembea, lakini akavutiwa na mazingira na kuweza kufanya kazi. Na kazi yake ya kwanza amesema kwamba alikuwa akijihusisha na masuala ya kulea wazee. Anawakea kama wakijisaidia, kama kuwalisha, kama nini. Yes, na kitu ambacho ndo kimewavutia watu wengi kwamba ameongea ukweli, sio kama wasanii wengine au watu wengine ambao wako nchi za nje wanadanganya kwamba wanafanya kazi benki, oh mimi niko sijui ofisi fulani, oh niko vipi. So yeye ameweza kuongea ukweli na kusema kwamba yeye alikuwa tu analea kule wazee. Na pia amefunguka kitu kingine ambacho tulikuwa tukijui. Unajua mitandaoni humu bwana kuna vitu ambavyo vinaweza kutokea alafu tukasema kwamba ni hatujui, yani tunaona mtu ana furaha lakini kumbe kuna vitu vingi anapitia. So kingine ambacho Diana amefunguka humu ni kwamba amesema alikuwa anapitia depression na kipindi hicho alikuwa ni mjamzito. Tunafahamu ni mama ana binti wa kike anaitwa Brianna. So amefunguka mule wakati alikuwa mjamzito alipata depression mpaka kupata shida kidogo. Na ilimpa shida wakati akiwa mjamzito. Lakini pia vile vile amefunguka kwamba ameokoka, yani amempokea Yesu Kristu na kuwa mwokozi wa maisha yake. Yes, depression ilimfanya mpaka haiwezekani, ngoja nikae karibu na Yesu ili niwe na amani. Lakini pia amefunguka mahusiano yake, mzazi mwenzie Brianna, kwa sasa wameachana, na hivi sasa ninavyokuambia Diana amerudi nchini Tanzania. Sasa sijui kama ni likizo au ndo amerudi moja kwa moja, au pia labda kuna ofa ya kazi ya tamthilia ama filamu, maana amesikika kusema kwamba amemiss kuwa mbele ya kamera, amemiss kuigiza. So hizo ni recap tu za hiyo interview ya Diana featuring Frederick Bundala. So unaweza ukazama pale kwenye channel ya SNS na ukaiangalia full, na humu kipo cha kujifunza, ni very interesting story. So kama binti wa kike, kama mwanamke, kuna vingi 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 vya kujifunza. Mimi naitwa Mpaka Chuma the Inter Informer. Subscribe, like, comment, alafu share ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu zinazojili humu humu ndani ya online gossip.